We are promoting health at community level.
Mbunge wa Kisumu Mashariki Shakil Shabir amejitokeza kuomba msamaha baada ya video kuonyesha akiwakosoa na kuwadhalilisha walimu mbele ya wanafunzi na wazazi wa shule ya sekondari ya St. Peter's Kindu. Akizungumza mjini Kisumu baada ya kuhudhuria ibada ya Jumapili, Shakil alisema alifanya kitendo hicho kutokana na hasira, akiwataka walimu nchini kumsamehe. Aidha alisema licha ya makosa kutendeka, malalamishi ya wazazi kuhusu kudorora kwa viwango vya elimu shuleni humo sharti yatatuliwe, kwani ndiyo chanzo cha yeye ama kuwasomea walimu ambao ilikuwa ni kinyume cha sheria.
Unreserved apology to all the teachers who have felt disrespected. I want to also issue an apology to all the teachers, even at Kindu. Emotions sometimes, we are binadamu. Maybe the emotion and the circumstances at that time took it out of context. Kindu Secondary it is the worst. Out of 40 students, 30 have E's. Where are we going? And the exams are just round the corner. That is what made me annoyed.
That environment has become so hostile, and our teachers can no longer be comfortable working in that environment. And the first step that we have resolved to declare is that that environment is hostile, and the Teacher Service Commission must remove all the teachers at St. Peter's Kindu so that their morale is restored and the confidence with which the teachers can work is also restored.